Ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa CG Online TV. Asante kwa kuendelea kutembelea channel yetu hii ya CG Online TV. Mimi ni Najet Omar, huu ni muhtasari wa habari. Wananchi wamesisitizwa kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia ili kutokomeza vitendo hivyo katika jamii. Mkuu wa dawati la jinsia katika halmashauri ya manispaa Tabora, mkaguzi wa polisi Grace Kaijage, amewashauri wananchi kuendelea kutoa taarifa zaidi za ukatili.
Kufichua vitendo vya ukatili na kutoviendeleza. Yaani watu watambue kwamba ukatili si sehemu ya maisha yao, watoe ripoti. Kutoa taarifa yoyote ya ukatili, namba ni 116, unatoa taarifa yoyote ya ukatili, namba hiyo ni bure. Kwa hiyo wao wana linki na madawati. Kama ni mkoa utasema labda mimi kuna sehemu fulani kuna ukatili, labda ni Kigoma, basi wao watakuunganisha na mtu wa Kigoma. Kama ni Tabora, basi watakuunganisha na mtu wa Tabora. Unataja mtaa, kata uliopo, afu wao wanafuatilia.
Grace ameongeza kuwa ofisi yake itaendelea kushirikiana na wananchi ili kufichua vitendo hivyo vya unyanyasaji wa kijinsia. Watoto 200 kati ya 44,889 waliopata mimba za utotoni chini ya umri wa miaka 20 na kupimwa afya zao wakiwa wajawazito wamekutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi katika kipindi cha mwaka 2019 mkoani hapa. Akizungumza na CGFM, mratibu wa afya mama na mtoto mkoa wa Tabora, Merisiliana Mpandachalo, amesema idadi ya watoto waliopata mimba za utotoni na kugundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi imepungua kutoka 279 kwa mwaka 2015 hadi 200 kwa mwaka jana. Wazazi na walezi mkoani Tabora wametakiwa kuchukua hatua za makusudi kuwapatia watoto wao ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha. Kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora Mohamed Jadid amesema changamoto kubwa wanayopata watoto ni kukosa ulinzi na usalama kwa wazazi na jamii kwa ujumla.
Waase wazazi na walezi wenzangu kuchukua tahadhari kwamba kwa mfano ili kumweka mtoto katika hali ya usalama, hasa tunapoacha watoto nyumbani, basi tukumbuke kuzima vifaa vya umeme kama vile pasi, feni, majiko ya umeme, hita, hali ya kuwa watoto tumewaacha ndani. Hata kama umeme utakatika, umeme ukirudi kwa nguvu, itakuwa watoto wapo katika hali ya usalama. Kuna tabia nyingine ya kuwaacha watoto ndani bila uangalizi, alafu tunakwenda kwenye starehe zetu. Mtu mwingine anaona basi watoto ili wasitoke, anawafungia kabisa na komeo. Kwa kweli hili ni hatari dhidi ya usalama wa watoto.
Ushirikishwaji wa wazee katika masuala mbalimbali ya kijamii katika halmashauri ya manispaa Tabora bado ni mdogo. Mwanaharakati wa haki za binadamu na msaidizi wa kisheria wa kituo cha msaada wa kisheria na haki za binadamu Palaligo mkoa wa Tabora, Juma Saif, amesema inasikitisha kuona mipango mbalimbali inaanzishwa lakini wazee hawashirikishwi kwanza ili waone nao watoe mchango wao.
Hili ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu huwezi kuandaa kitu pasina kuwafikishia wazee, kwamba ukawaita wazee wafikie hatua watoe changamoto zile ambazo zipo. Kwa watu washirikishi kwenye hili zaidi, tunaibua tu kitu ambacho kipo. Kwa mfano, kuna hizi hati za matibabu ambazo zipo halmashauri ya manispaa ya Tabora, ili alikuwafikia wazee kwamba tukaona kwamba ni wazee, sasa tuwaweke, tuwaambie wazee, bwana, tuna mpango mkakati wa kuwafanyia hivi, nyinyi wazee mnafanyaje juu ya hili au mnatoa ushauri upi juu ya hili? Hili lilikuja moja kwa moja, watu walikaa wakatengeneza mpango, wakaona unafaa, wakaleta, lakini changamoto zinabaki sasa huko nyuma.
Na katika habari za kimataifa, waziri mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok amesema hali imedhibitiwa baada ya milio ya risasi kutokea karibu na eneo la idara ya ujasusi nchini humo. Hamdok amewahakikishia raia kuwa tukio hilo limedhibitiwa na halitazuia serikali kutekeleza malengo ya mageuzi. Amesisitiza kuwa ana imani na kikosi cha usalama katika kulinda usalama wa ndani. Biashara na uchumi. Wafanyabiashara wa ufyatuaji matofali ya simenti katika mtaa wa Mwalitani kata ya Mpera manispaa Tabora amesema tatizo la miundombinu mibovu ya barabara linasababisha malighafi kutokufika kwa wakati. Abu Itisan ni mjasiriamali wa matofali ya simenti amesema kwa sasa tatizo kubwa walilonalo ni miundombinu mibovu ya barabara kwa msimu huu wa mvua, hali inayosababisha wateja kupunguza kasi ya kujenga. Kujiunga nasi kupata habari hizi kwa undani zaidi pale saa 10 kamili kupitia 88.5. Asante kwa kutusikiliza, asante kwa kutuchagua, naendelea kutusikiliza kupitia CGFM Radio. Mimi ni Najet Omar.